Consultant wote lazima ujifunze price psychology. Price psychology, kuna price trick ambayo unasema hivi, consultation na Mwalimu Charles ni shilingi milioni 2. Inakupa printed materials, itakupa one video every week for one month, itakupa 101 session for 2 hours, itakupa free online support kwa mwezi mzima. Consultation na Mwalimu Charles ya pili ni shilingi milioni 1 ambayo hii itatoa zile material na zile simu zitaondoka, tabaki vilivyobaki. Alafu consultation ya tatu itakuwa ni consultation, no material, no video, no phone call, is done. Tukimaliza mbali tumemalizana, ambayo inakuwa shilingi 500,000. Hapa mteja akimbii kwa sababu kuna kitu kinaitwa the rule of three method. Rule of three method ni kwamba tuchukue mfano. Do you love coffee? You love coffee. Do you love beer? You don't love beer. So assume you come to my home. Baba yangu akakwambia kunywa beer. Then akakupa pint kubwa ile ama pint ya katikati au ka pint kadogo akamwambia kunywa bwana. It's rude to say no. Which one will you choose? Kale kadogo. Guys, remember she said she doesn't like beer. The rule of three inamlimit mtu kusema no. You see, because you had a choice. Ndio maana ukikuta wafanyabiashara kubwa duniani, they are selling kwa sababu wanajua how to trick our minds. iPhone Pro, Pro Max na normal. Hawezi acha hata moja. Sema yani nishindwa hata kanomo kwa kanomo nikashindwa. Because the rule of three, it tells you it's a must choose. It's rude to say no. And wewe unasema sasa kale kadogo, lakini if you really really commit, mimi sitaki bia, unaambia mzee, I respect you, bring me water. So the rule of three, lazima utenge project zako katika matatu. Consultation eka katika package tatu. Training katika keynote speaker. Naweza nikazungumza bila kuweka mkazo milioni 1. Naweza nikazungumza kama mchungaji na sauti kabalika kwa milioni 2. Alafu naweza nikazungumza tu kurashia topic highlighting dakika 20 hata kwa shilingi 200,000. Anataka ukazie milioni 2. Kwa hiyo unakuwa uachi hela na watu hawakuachi kwa sababu you have option. Ndio maana kwenye any product duniani lazima zitoke in three. Any product wakitoa maji, maji makubwa, ya kawaida na madogo, lazima uende kwenye rule of three. Hiyo ni method ya kuuza kirahisi sana anything you're selling.